Yes bwana, mambo vipi? Ni aje? Karibu sana 7 Media, na mimi leo nimekuja zangu location huku ni ndani ndani kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini huku ni sehemu ambako content creators wanatengeneza maudhui yao huku, na mimi leo nimekuja kuwatembelea kuweza kuona kila ambacho wanakifanya, lakini pia huwa wanafanyaje wakiwa location, na kubwa zaidi nimekuja kukutanisha na handsome wa dunia, wanamuita Wiper. Huyu jamaa anapiga sana watu vichwa na amekuwa maarufu sana kutokana na muonekano wake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akitengeneza maudhui yake. Hivyo vyote vimekuwa vikiwavutia watu, na tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuwaona wale kule kama unawaona kwa mbali, na nitapiga nao story. Hii ni 7 Media, mimi naitwa Chance TZM, Mr. OG behind the camera, naitwa Mtasha OG yuko nyuma ya kamera, na Wiper yule kule bwana, sio mchezo. Hey. Bwana ni aje, ni aje? Wiper vipi?
Ah, fresh.
Mzuka kabisa.
Good. Ah, fresh.
Ai, mvua ndio imekufanya umetepeta kiasi hicho?
Ah, wewe acha tu mvua yetu, jua letu. Kazi yetu tu kuwachekesha mashabiki.
Au sio? Hongera sana bwana.
Asante.
Ni aje baba?
Shwari kama kaa.
Unajua tunakuona tu kwenye clip.
Nipo ndugu yangu mzima kabisa.
Mzima. Mambo yanaendaje?
Fresh.
Ama mavazi vipi ya mavazi yetu? Mbona kama ni mavazi kuukuu?
Ah bana, kupatikana ni changamoto sana, nimezunguka Kariakoo kote nimekosa.
Acha basi.
Ah, ona sema Kariakoo tumjaribu kugugo wenyewe hayapo. Yaani mambo yetu leo la mwisho.
Kwa mna Google kote hapo.
Yaani hata mchina mwenyewe ameshindwa kujua yani ili ni vazi la aina gani.
Na wewe hii t-shirt yako na hii pencil, maana ndo hivi hivi tunakuona kila siku.
Ah, wewe acha tu. Wewe acha tu. Ina historia ndefu hii pensi na nanili.
Na hiyo t-shirt.
Kuna wengine wanapewa zawadi za nyumba, mimi nimepewa zawadi ya t-shirt.
Nani alikupa zawadi hiyo?
Ah, ex wangu.
Ah. Kwa ex wako ndo alikupa hizi nguo.
Kama ukumbusho fulani ambao anajua siku zote mapenzi bwana, mnaweza mkaachana msikumbukana, ila akikupa kitu mnaweza mkakumbukana. Kaka kanipa kama ya nini, kama zawadi.
No? Kama zawadi.
Ah, ila sina mahusiano, ni utani tu ilikuwa.
Kweli una mahusiano Wiper?
Ah, sina, tunajua tena kazi na mahusiano vitu vitu tofauti.
Ina maana warembo uliokaa nao hapa
Ah, hawa tupo kwa ajili ya kazi, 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 mahusiano, mahusiano, mshika mawili moja mporonyoka.
kabisa.
Kila kitu kina kazi yake, kazi ina kazi yake, mahusiano na kazi yake. Kwa hiyo sisi tuna force sana kazi kuliko mahusiano. Yaani kazi tunaipa kipaumbele kuliko mahusiano.
Yeah, sure.
Unajua sasa hivi kazi nyingi zinaharibika kwa sababu ya mahusiano. Pesa nyingi zinapotea kwa sababu ya mahusiano. Uaminifu mwingi unapotea kwa sababu ya mahusiano.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kuliko mahusiano.
Safi.
Yeah.
Hiyo nimependa. Mambo vipi warembo?
Safi.
Uko fresh?
Sana.
Unaitwa nani wewe?
Janet.
Janet. Naona unaigiza.
Hey.
Bwana wewe.
Ukitaka unipate Janet Mtusi, niko na familia yangu.
Uko na familia yako. Hebu niambie unapenda nini kutoka kwa Handsome wa Dunia?
Handsome wa Dunia. Yaani napenda vitu vingi sana. Cha kwanza yani mchesha afu ajisikie, cha pili anafanya kazi vizuri.
Bwana. Naona unaitwa nani?
Doris.
Doris. Naona unaigiza pia.
Eh.
Hebu niambie unajisikiaje kufanya kazi na Wiper?
Nakuwa proud.
Mara ya kwanza kabisa umekuja kukutana naye ilikuwaje? Hebu nielezee kwanza.
Ni historia ndefu.
Ifanye iwe fupi.
For the first time nakutana na huyu mwamba, nilikuwa na bwana mkubwa hapa, Lichi Maujuzi.
Richi.
Kwa kupitia Lichi ndo nikamjua Handsome, nikamjua Kinywele na wengine wakafuata.
Na wengine wakafuata. Unamtabiria nini sasa Handsome wa Dunia?
Namtabiria mengi mema.
Bwana safi Richi, sogea hapa katikati Richi kidogo tuongee. Vipi lakini uko fresh?
Safi.
Kabisa.
Mungu anabarikiwa.
Hongereni sana bwana, mnafanya kazi nzuri.
Anashukuru Mungu kwa sababu kwa hatua tuliofikia ni kubwa sana, kila mmoja anahitaji kufanya kazi na sisi. Msanii usijawahi kumpa mkataba, nimekuwa naye na akanitambulisha pia kwa kaka yake Kinywele. Kinywele pia ni msanii ambaye nimekutana naye kupitia huyo. Kwa ina maana mimi nilifanya utu tu na wema kumsimamia kazi kufanya kazi zake, lakini sikuwa na mkataba naye. Nilifanya naye kazi mpaka alipofikia hapa, nimemwachia ndugu yangu ndiye mtu mkubwa ambaye anamsimamia kwa sasa, kwa sababu mimi sasa nishakuwa na mambo mengi nayafanya. Asilimia kubwa nimemwachia ndugu yangu aweze kumsimamia kufanya kazi.
Vipi unafanyaje kazi na Anko Zala?
Anko Nzala ni familia ambaye nimekuwa naye ni muda mrefu toka kipindi yuko Iringa. Nimekuwa yani kabla hata ya Handsome wa Dunia nimeanza kuwa na Anko Nzala, nimefanya naye kazi, lakini nashukuru Anko Nzala kwa saizi alipokuwa ananisupport mimi, lakini sikuwa na mkataba naye, ni mwamba wewe, nilikuwa ni mshikaji wangu tu nafanya naye kazi.
Nilipoenda nikaanza kufanya na Handsome wa Dunia. Handsome wa Dunia nimefanya naye kazi, akanitambulisha kwa ndugu yake. Pia ni kwa kipindi hicho niko na Anko Nzala. Anko Nzala pia akaniambia bwana nahitaji kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Nikamwambia bwana kuna mdogo wangu anaitwa Handsome wa Dunia. Handsome wa Dunia pia nikamuunganisha na Anko Nzala. Mpaka una content anazozifanya yuko na Anko Nzala na Waipa wanafanya kazi vizuri kupitia kwangu mimi. Na mimi nashukuru Mungu wao wamekuwa ni pair ambao wanaenda sawa mpaka leo dunia inawatambua kwamba kuna Anko Nzala na Handsome wa Dunia. Nashukuru Mungu wanafanya kazi vizuri. Mimi napenda sana na nafurahi kitu hicho.
Kabisa. Unamuona wapi Handsome wa Dunia na Anko Nzala?
Handsome wa Dunia na Anko Nzala wako mbali sana. Na mimi siweki chuki kwao, siweki chuki. Siweki chuki kwa sababu napenda Anko Nzala anachokifanya, pia napenda Handsome wa Dunia anachokifanya. Kwa hiyo mimi natumaini Mwenyezi Mungu naomba anipe neema kwa maombi ambayo nayatoa mimi. Nahitaji Handsome wa Dunia afike ambapo napowaza mimi na Anko Nzala afike na
Leo director tumuone kata anamsifia na tumuone na Handsome wa Dunia pia.
Handsome wa Dunia kaanza kupambana na maisha magumu sana, kwa mazingira magumu mno akiwa na Kinywele.
Akiwa na
Kwa ina maana mimi Kinywele nimempitia kupitia Handsome wa Dunia. Kwa hiyo nachoomba Mungu mimi Handsome wa Dunia anapoendelea kupambana akifanikiwa asimsahau sana Ublaza. Kwa sababu Ublaza amefanya mpaka mimi Handsome wa Dunia amefanya mpaka nimemjua. Kwa hiyo naomba Mungu aendelee kuwapambania wafike hatua na lengo ambalo wanalifanya.
Tutajie basi bei za hizi nguo meneja bwana. Hizi nguo zao hizi bwana.
Hizi nguo usione imechanika hivi. Hii nguo ilikuwa ni mpya.
Acha bwana.
Hii nguo ilikuwa ni mpya kabisa, iko na sehemu nzuri ambazo zimefungwa. Sema saizi kwa sababu kwenye upambanaji wa kupata dola imekaa sahihi na natumaini ndugu yangu atatafuta, kwa sababu tumetafuta, tumeenda maduka mengi Kariakoo, tumetuma message mpaka Dubai na India, tumekosa hizi nguo. Lakini tunaomba hii pea nzima juu mpaka chini.
T-shirt kama hii. Iko full na suruali yake.
Naomba wote ambao wana nguo kama hizi waweze kutupigia simu. Sisi tunahitaji nguo kama hizi kwa sababu hizi nguo saizi zimeenda kuisha. Ndugu yangu anahitaji apate nguo mpya.
Au atakayeiona.
Atakayeona wote nguo atu DM pale, aku DM wewe tuweze kupata hizi nguo kwa sababu hizi nguo tunahitaji tupate nguo mpya.
Kabisa. Kabisa kabisa. Sawa, Wipa, niambie sasa namna ambavyo unafanya kazi na Anko Nzala, ilivyokuwa, mlivyokutana mpaka sasa hivi, nini ambacho unakiona kati yenu?
Kwanza ningependa kuelezea mwanzo mpaka mwisho jinsi tulivyokutana. Kama alivyoelezea brother Maujuzi, mimi na Anko Nzala tumekutana muda mrefu sana. Ila kwenye kazi hatukuanza kufanya muda mrefu sana, maana tumekutana mimi na Anko Nzala tumekutana muda mrefu, ila kwenye kazi tumeanza kufanya mwezi wa 12 wa kwanza wa pili. Ila tuna muda mrefu sana kujuana, tuna muda mrefu sana tumekutana. Na hata ukiangalia klipu zangu za nyuma nyuma nilifanya naye kama klipu 4 hivi, alafu sijafanya naye tena. Ila Mungu amejalia tumekuja tena kufanya tena. Tunaendelea kufanya tena, tunaendelea kufanya tena. Ila nashukuru Anko Nzala anafanya kazi kwa upambanaji.
Yeah, sure.
Na mimi namshukuru Mungu nafanya kazi kwa upambanaji, yani especially tunajitoa wote, mimi na Anko Nzala tunajitoa, na ndio maana mnatuona tuna kama tuna beta fulani, yani kama tunaendana. Anachofanya Anko Nzala ndio anafanya mimi, anachofanya mimi anafanya Anko Nzala, yani kwa ujumla hatupingani. Tunakubaliana. Akitoa idea tunarekebishana, nikitoa idea anarekebishana. Kikubwa tufanye kazi nzuri, kikubwa mambo yaende. Bana, Anko Nzala ni mimi, mimi Anko Nzala. Anko Nzala ni familia, familia na Anko Nzala. Yaani tuseme wote sisi ni familia moja. Kwa hiyo Anko Nzala akifanya kazi nzuri, akisifiwa, tumesifiwa familia. Mimi nikifanya kazi nzuri, nikasifiwa, imesifiwa familia nzima.
Wewe ni mtu wa wapi asili yako?
Ningependa nisiweke wazi asili yangu, ila leo inabidi tu niweke wazi.
Kwa mara ya kwanza tuambie kupitia 7 Media.
Kwa mara ya kwanza, kwa sababu watu waga mimi wananijua ni mtu wa Kigoma, lakini kiukweli ngoja niwatatulie kuhusu hilo. Mimi si mtu wa Kigoma, mimi ni mtu wa Tanga.
Acha basi.
Ingawa watu wanajua mimi ni mtu wa Kigoma, lakini mimi ni mtu wa Tanga. Na katika familia yetu sisi tupo watu wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, baba mmoja, mama mmoja.
Naenda kwanza.
Na mimi ndo wa kwanza, na mimi ndo kichwa cha familia. Kama mashabiki wanavyopenda kuniita headmaster.
Headmaster.
Hawajakosea.
Sawa, Anko Nzala alituambia na miaka 20 mara mwisho nimeongea naye. Sasa wewe tuambie leo una miaka mingapi bwana Handsome wa Dunia?
Mimi sina miaka, na ni mtoto 2002.
Mtoto wa 2002?
Ya, mimi ni mtoto 2002 na miaka 24. Ni mtoto 2002, kwa hiyo watapiga mahesabu kutoka 2002 mpaka 2026. Kuna miaka mingapi hapo katikati? Kwa hiyo watapiga mahesabu, ila ni 2002.
Ameandikwa Abu the Boy.
Wewe ni mtoto wa 2000.
2002.
2002.
Watoto wa 2000 wanajiita wanawake sasa.
Yeah.
Watoto wa 2000 wanajiita wanawake, unajidai mwa 2000.
Mimi ni mtoto 2002.
Wewe mwanaume sasa uzite mtoto wa 2000.
Kuona wanaume waliozaliwa 2000
Si ndo mtoto 2002.
Kwa hiyo ajiiteje sasa?
wajiiteje?
Hata ataje miaka yake, asitaje mtoto wa 2000, mtoto wa 2000 anajiita wanawake.
Mashabiki hapo wataconfirm.
Umesikia wimbo anakuambiaje?
Mimi na miaka 24.
Una miaka
Sasa useme hivyo,
Yeah.
24.
useme mtoto wa 2000.
Amemaliza kazi. Sawa, hebu niambie zile namba ambazo mnazipiga sana kule kwenye TikTok, Instagram, Facebook kule. Watu wanasema hawa jamaa wana boost sana. Hem, tupe siri ya zile namba. Siri ya mafanikio yenu pale ni nini?
Sisi waga sisi atubusti. Sisi tunafanya kazi ambayo inafanana na mashabiki, ambayo inapendezwa na mashabiki zetu. Inapendeza na watazamaji wetu waga sisi atubusti, kwa sababu huwa ukifanya kitu kizuri siku zote watu watakipenda, watakipokea, watakifurahia. Kwa hiyo iweje ubusti wakati unafanya kazi kitu kizuri? Wananchi wanakipenda, mashabiki wanakipenda, Tanzania wanakipenda, dunia inakipenda. Iweje ubusti? Ila sema tunafanya kazi nzuri, mashabiki wanazikubali, wamezipokea kwa mikono miwili. Ila sema mimi nachomshukuru Mungu, huwa napenda kufanya kazi kwa umoja.
Yeah.
Sipendi kufanya kazi ile kwa kama wasanii wengine wanajitenga sijui nini nini. Mimi napenda kufanya kazi kwa umoja. Yaani sipendi kukuona wewe hujafanikiwa, alafu mimi nimefanikiwa. Alafu mimi na kitu ninacho ambacho nikikupa wewe unaweza ukafanikiwa kuliko, yani unaweza ukafanikiwa lakini huwezi ukanipita mimi, lakini ukafanikiwa kiasi fulani. Kwa hiyo mimi ndio napenda kitu kama hicho. Na
Alafu kitu kingine, sisi hatufanyi vituko. Sisi tunafanya comedy. Na nasikia kuna watu wanasema tunafanya vituko. Sisi hatufanyi vituko. Yaani mpaka mtu anafly, sisi sio vituko. Kituko ni mtu ambaye hafly. Lakini comedy ni mtu ambaye anacheka, ana enjoy kwamba kitu fulani amefanya kitu fulani. Sisi hatufanyi comedy.
Yaani kikubwa zaidi kitu ambacho tunajitahidi sisi, tunatengeneza maudhui ambayo ni mazuri, ambayo yanafuatiliwa na watoto,
Hatufanyi vituko, tunafanya vituko.
wakubwa
watu wazima, wanafunzi, yani otherwise wote wanafuatilia maudhui yetu. Ndio maana unakuta sisi hata ukipost Instagram wanaenda, Facebook wanaenda, TikTok wanaenda.
TikTok wanaenda, YouTube wanaenda.
Kwa hiyo ni maudhui ambayo yanapendezwa na kila mtu. Tofauti na sijui unakuta mtu kavaa kanga sijui nini, hapana.
Safi. Handsome wa Dunia, inaonekana maudhui yenu yanapendwa sana nje. Yaani mna fan base kubwa sana kutoka nje huko. Tuambie namna gani ambavyo nyinyi mna engage na hawa watu wa nje.
Kwanza kikubwa mimi nafurahi kuwa na mashabiki wengi wa nje kwa sababu najua Tanzania nishamaliza.
Tuangalie kamera sasa.
Yaani iweje umezaliwa Tanzania, msanii wa Tanzania, una mashabiki wa Tanzania, wewe utakuwa bado hujakamilika kwa msanii kamili.
Acha basi.
Yaani msanii unatakiwa utambulishe taifa lako kwa kupitia wewe, maana unaambiwa msanii ni kioo cha jamii. Kwa mimi ninapopenda na mashabiki wa nje inakuwa ni vizuri, wanauliza where are you headmaster? Wanauliza where are you headmaster? Wananitambua headmaster ni nani? What is my name headmaster? Wanajua. Wanajua headmaster ni nani. Kuliko Watanzania, kuliko kwa mashabiki wa Tanzania wanakuuliza headmaster ni nani? Unajiuliza headmaster ni mtu fulani.
Yeah.
Bora uulize where are you headmaster kuliko kuuliza headmaster ni nani. Inakuwa haina nzuri, yani inakuwa I make sense. Kwa mimi nafurahi sana kwa mashabiki wa nje kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto za kwenda Ulaya.
Yeah.
Marekani tuseme. Kwa hiyo ni vizuri kwa mashabiki wa nje ili nikienda inakuwa so wepesi.
Hata Tanzania pia
Najua nikisema mama yangu game over, wanamalizia tu mwenye uwanja wake kaingia. Ingawa hawajui Kiingereza lakini wanajua tu kwa kupitia sound hiyo kwamba huyu ni handsome wa dunia.
Kama wewe ni handsome wa dunia.
Kwa hiyo ndio nachomshukuru Mungu. Huwa napenda sana kuwa na mashabiki wa nje kwa sababu ukiwa na mashabiki wa nje hata hizi what is my name unakuwa ni rahisi.
no
Handsome of the world.
Handsome of the world. So ndio Senti Kayumba ndio ufundishwe eti what is my name. Mzungu mwenyewe akamwambia what is my name?
Handsome is the world.
Where are you? Where are you from?
From Tanzania.
Unaelewa from Tanzania.
Game over.
Game over. Mimi napendaga kuambia where are you from? Where are you from? Hakuna matata. Ndio anaelewa zaidi.
Ndio naelewa zaidi.
Kuliko kuambia where are you from Tanzania wanakuwa hawaelewi.
Sawa, hem tuambie mashabiki zako wengi wako nchi gani na nchi gani?
Kusema kweli mimi mashabiki wengi tuseme Nigeria 99%, kuna
Angalia kamera.
Kuna ya
yani naanza 99% Nigeria, maana hata nikiingiaga 99% live wengi wanakuwa Nigeria. Marekani kama asilimia kadhaa, Kenya kama asilimia kadhaa, ila sana sana mashabiki zangu wengi sana ni wa Nigeria ndio 99%.
Na mimi nini role model wangu alikuwa nchini nchi ya Nigeria. Kuna washikaji wale wapo wanne. Bigi, mnene, mfupi, kuna yule mdada. Ndio alikuwa role model wangu wale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwa na fan base wengi Nigeria kuliko nchi yote ile. Yeah.
Sawa, hem niambie ndoto yako bado iko pale pale kwamba unatamani kwenda Marekani?
Mimi ndoto yangu ipo pale pale. Natamani sasa kwenda Marekani leo kesho. Najua nikienda Marekani nishaitambulisha Tanzania.
Kabisa.
Najua nikienda Marekani kuna ndugu zangu hao, najua atakuwa bongo hapa hapa.
Sio mimi huyu.
Mbona wote wamekukataa?
Ndugu, tuseme
Huyu sio mimi.
Sio mimi huyu. Sio mimi.
Kwa sababu nakwambia ndugu zangu, unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nikienda kule ujue
Sema tukienda sio ukienda.
Ndio
So tu. Nikienda waga yenyewe so tu. Haya. Nifanye kama vile mnavyosema. Haya. Tuseme mfano tukienda. Unajua tukienda mimi nitakuwa ni kivutio kingi sana huko Marekani kuliko hao. Sasa tunaenda lakini mimi ndio nakuwa kivutio kikubwa sana kuliko hao. Kwa sababu kila mtu atapenda kuangalia muonekano wangu ulivyo. Na hapa siri moja. Kuna mzungu mmoja alitaka nifanye kazi ya kumchekesha mtoto wake tu, maana alikuwa mbishi sana kula na kulala. It means itakalipe dola kama 3,000.
Acha basi.
Ila mimi nikashindwa. Kwa sababu gani unajua?
Ulishindwa kwa nini?
Unajua kwa sababu gani nimeshindwa? Kwa sababu gani unajua nimeshindwa? Kwa sababu unajua nini? Kwa sababu gani unajua nimeshindwa? Kwa sababu unajua muonekano wangu ni mimi tofauti. Ndio maana hata wanang'ania tu. Na atolea mfano tu, ingawa sio kweli sikutaka nipewe dola 3,000. Nimetolea mfano ili leo ya ume tu. Tu. Na tofautia kati ya tu na ni.
Nani?
Mimi nikienda kule nikie ni tu tukienda, ila mimi naweza nikapata bwana. Mwanangu anyi uje huyo.
Ila wao.
Wao sijajua. Ila mimi nikienda naweza mwanangu anyi uje.
Ndio.
Fanya kazi yako.
Bana, safi sana. Una lipi la kuambia vijana wengine ambao wanafanya content kama wewe, lakini pia wengine ambao wanakuona wewe wanatamani kufanya content kama ambazo unazifanya wewe, lipi la kuwashauri?
Mimi ningependa kuwashauri wasikate tamaa, wapambane, maana hata itumizi mwenyewe nimetoka mbali mpaka kufika hapa, namshukuru Mungu. Nilikuwa na ndugu yangu tumeanza kupambana toka mwaka 2019. Tumepambana sana mwaka 2019, 20, 20, tupo hivi hivi, hatujawahi kuachana, 20, 21 mpaka leo Mungu atujalia tupo wote pamoja na tutazidi kupambana. Kuna baadhi ya watu hawajui tulipotoka, wanasema mbona Kinywele nimeona sasa hivi mwaka 2026 au Sema Dunia mbona nimeona sasa mwaka 2026. Lakini kiukweli tumeanza kupambana toka mwaka 2019.
Yeah.
Nilipambana na ndugu yangu, hatuachani. Alipo yeye, nipo mimi, nilipo mimi, yupo yeye, na ndio maana klipu nyingi unatuona tupo wawili, klipu zake za kwangu, za kwangu, za kwake. Tunafanya kazi kwa pamoja, tunaishi kwa pamoja. Mambo yake ya kwangu, ya kwangu, ya kwake. Ana shida yeye ni mimi, mimi na shida ni yeye. Ivan tunaishi kwa umoja kwa sababu tumetoka mbali miaka 6 karibu toka 2019 mpaka sasa hivi takriban hapo kama miaka 7 ama 8.
7 fulani.
Kwa tumeanza kupambana Toka 2019 mpaka sasa hivi 2026, Mungu ametujalia.
Kabisa.
Tumefika hatua ambayo tulikuwa tunastahili kufika, ingawa sio kustahili kufika, tunahitajika tufike stahili ambayo ni kubwa zaidi kuliko hii kwa sasa. Ila usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa kama huwezi kushukuru, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho alichotupatia. Ila tuzidi kupambana, tuzidi kupambana ili tufike malengo ambayo tunahitaji.
Tumalizie na hili, content creator gani ambaye anakutisha sana, ambaye ukiangaliaga content zake kutokea hapa Tanzania unasema huyu huenda akawa mshindani wangu?
Hakuna. Hapa wapi? Tanzania ama dunia?
Hapa Tanzania.
Kwa Tanzania sijajua, kwa sababu mimi waga sifuatilii sana content creator hapa Tanzania 99%. Ila kwa sababu nikiangalia naona hakuna, kwa sababu sina kufuatilia ndio shida.
Okay.
Yaani kiufupi ni kwamba content ambazo sisi tunafanya na wanazofanya Watanzania, at least tuko kama watatu sijui. King Pusi.
Ukisema King Pusi wako, King Pusi anapiga ana content zake ni tofauti, kwa sababu King Pusi za mpaka ajichafue hapa kimasizi.
Ni Maimo, yani ni Maimo lakini kama sisi ni Maimo. Lakini
Ni mdoli mpaka sijui ai Apake nini?
Yaani kiukweli hapa Tanzania hakuna.
Na sisi tofauti.
Hamna.
Kwa hapa Tanzania hakuna.
Kwa Tanzania hapa hakuna.
Hata
Kila mtu ukiangalia content zinazofanya sisi na wao ni tofauti, lakini kwa saizi chati tunao sisi, hakuna anayesumbua.
Hakuna. Na kwa sasa hivi Tanzania hakuna. Na ndio maana unaona wasanii wengi wa Tanzania wanatamani sana kufanya kazi na crew yetu. Kwa sababu content tunazopiga sisi ni tofauti na wao.
Sisi tumeleta citizen mpya, yani tumeleta jamii mpya.
Maudhui tofauti.
Yaani hakuna mtu anaweza kuifanya.
Kabisa.
Kama anaenda kuifanya, anataka kufanya content kama si ya kwetu sisi, inabidi aje kukutana na sisi.
Kwa sababu
Kama za kwake hawezi kufanya.
unajua content hizi kiuseme kwa sababu content hizi za kichwa tunazopiga kwa Tanzania hakuna anayezipiga. Hizi za kichwa hizi hakuna anayezipiga. Ni zaidi ya sisi.
yani of course mimi kitu ambacho
Yaani kwenye crew yetu atakayefanya content tofauti na sisi ya kichwa labda ni mtu wa nje, lakini sisi tunaotuona hapa content nafasi za kichwa ni sisi wenyewe.
Ni sisi wenyewe.
Kabisa.
Mtu mwingine akija kufanya labda ametuiga sisi. Kwa hiyo ina maana hakuna mtu anaweza kutufikia sisi.
Nimekaa mbali sio kanipiga na mimi kichwa ndugu yangu.
Amna na mvua hii, mimi mpole mnyonge tu. Ongea kidogo.
Au sio? Bwana, mimi niwashukuru sana. Mna lolote la kumalizia kwa pamoja labda?
Sisi tunalo la kumalizia.
yani la kuongea hapa ni kwamba mfikishia ujumbe tu Baba Levo, asante sana kwa kulike video yetu.
Na kuja leo kutuhoji, tunapenda sana na sisi tunampenda kazi yake, na tunaomba
Kingine
Aendelee kusupport.
raia wote watusupport, Baba Levo watusupport, ikiwezekana watu wengine wote duniani watusupport sisi.
Sema dunia.
Kuna neno umesahau la kumwambia Baba Levo.
Mwambie baba.
Kiukweli Baba Levo namkubali sana.
Tuna hamu ya kukutana naye.
Namkubali sana.
Aje kutana na sisi, aje kutana na sisi na like clip yetu.
Aje.
Aje nataka kuonana naye.
Na cha pili namshukuru sana kuna clip nimeposti itumizi juzi nimeona.
Kalike.
Kwa hiyo mimi natamani sana leo kesho nikutane naye Baba Levo.
Kuonana naye. Kuonana naye Baba Levo leo kesho.
Yani natamani sana, yani leo kesho, yani leo kesho, yani hata akisema leo muda huu
Leo kesho aje tuonane naye. Hata akisema leo muda huu tuonane naye sawa.
Na mvua hii.
sawa.
Namuunga afu baadaye au tunamalizia tu hapa ili tusiharibu seti yetu.
Tena
Endelea kumwagika kwa Baba Levo.
Mimi ndio nilikuwa naongea wewe.
Huyu hapa, huyu hapa. Alikuwa anaongea huyu, alikuwa anaongea huyu.
Ngoja amalizie.
Kikubwa kwamba natamani siku moja tupate mwaliko kutoka kwa Baba Levo.
Ndio. Yeah.
Ya, na sisi tumpongeze kwa kupata ubunge, kwa kufanya vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kigoma ubunge.
Yaani hatimisi nadhani kwa Tanzania kwa sasa hivi hakuna mbunge aliyebaki kama Baba Levo.
Anatuwakilisha Kigoma yetu.
Urakomeye, urakomeye, urakomeye.
Na sisi tukipata nafasi ya kukutana naye hatuna chochote cha kumpongeza.
Urakoze.
Lakini hata akisema bana natamani tu mje mpige hata show bure, tunaenda.
Ah! Kigoma, hiyo Kigoma, Kigoma hiyo Kigoma.
Bwana samani, mimi nilikuwa nataka niongee kuhusu Baba Levo.
Angalia kamera.
Nilitaka niongee kuhusu Baba Levo. Baba Levo wakati anaanza kugombea ubunge watu wengi walimdharau. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimuombe pale Mwanga pale Seremala pale, barabara za pale kidogo haziko sawa. Tunaomba Baba Levo tusaidie zile barabara pale za Seremala pale. Nadhani hapo hii itakufikia ndugu yangu. Pale mazingira pale yawe mazuri. Kingine kuhusu Watanzania. Watanzania tuheshimiane kuhusu swala Baba Levo. Mlikuwa mnasema sijui ni chawa sijui ni nani ni nani. Sasa hivi kagombea ubunge kashinda, mnaanza kusema oh ni mbunge wa Tanzania nzima. Nazonaga komenti zenu, tutakuja kugombana.
Ni mbunge wa Kigoma mjini.
Yule ni mbunge wa Kigoma mjini tu, sio mbunge wa Tanzania. Haiko hivyo.
Sasa wanawake kusema Tanzania kwa sababu si mbunge wa unajua Tanzania ni mbunge wa Tanzania, yupo kwenye bunge la Tanzania.
Yule yupo kwenye jimbo lake la Kigoma mjini.
Yupo kwenye jimbo lakini bungeni alipo yeye ni Tanzania.
Watanzania tutauana.
Sema yule ni mbunge wa Tanzania ila anawakilisha Kigoma. Ukisema ni mbunge wa Kigoma unakosea.
Watanzania tutagombana. Yule ni mbunge wa Kigoma mjini.
Yule ni mbunge wa Tanzania ila anawakilisha Kigoma.
Jimbo la Kigoma mjini. Sema jimbo la Kigoma mjini.
Kumuelewesha mwa ni kazi.
Bwana fresh sana. Mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media. Nimepiga story nyingi na Handsome wa Dunia na I hope pia utakuwa umeenjoy. Asante kwa muda wako. Behind the camera naitwa Mtasha.